Mahakama Kuu Kanda ya Sumbawanga imehukumu watu 9 kati ya 14 waliokuwa wanakabiliwa na tuhuma za kuwakata mikono watu wawili wenye ulemavu wa ngozi albino wilayani Sumbawanga mkoani Rukwa kwenda jela kwa muda wa miaka 20 kila mmoja. Nsimwa Ernest ana taarifa zaidi.
Amesema kukamilika kwa kesi hizi za ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi ni moja ya mafanikio ya mradi wa uboreshaji wa miundombinu ya mahakama mkoani Rukwa unaofadhiliwa na Benki ya Dunia ili kuondoa tatizo la mrundikano wa kesi za muda mrefu.
Na kwa sasa hivi mpango mkubwa wa mahakama umejikita katika kuhakikisha kwamba mashauri ya muda mrefu mahakamani yanasikilizwa na yanaisha.
Mkuu wa mkoa wa Rukwa Zelote Steven aliyefika mahakamani hapo kusikiliza hukumu ya kesi hizi amesema jamii inatakiwa kujenga tabia ya kutii sheria bila shuruti, kauli inayoungwa mkono na mmoja wa mawakili.
Kusema kwamba ndugu zetu hawa walemavu wa ngozi na hata wale wasio na ulemavu wa ngozi watambue kwamba sheria inawalinda, watambue kwamba serikali ina wajibu wa kuhakikisha usalama wao.
Lakini kwa kawaida pale inapotokea hivyo, hatutakiwi kuonyesha kwamba sijaridhika, vinginevyo itakuwa nachukua sheria mkononi. Kinachotakiwa ni kufuata taratibu za kisheria.
Kukamilika kwa kesi hizi mbili kunatoa fursa ya kusikilizwa kwa kesi nyingine inayokabili watu watano wanaotuhumiwa kumkata mkono mtoto mwenye ulemavu wa ngozi Baraka Cosmas kiasi cha miaka 4 iliyopita. Kutoka hapa katika viwanja vya Mahakama Kuu kanda ya Sumbawanga, mimi naitwa Nsima Ernest wa TBC.